On to the next one bwana, pia tumepata nafasi ya kupiga story na Luten Kalama ambaye ni moja kati ya member wa Gangwe Mobb.
Okay. Okay.
Umeelewa? Sasa hapo zamani back in the days kulikuwa kuna zile tetesi tetesi kwamba yeye ndio alikuwa sababu ya kundi hilo kuvunjika nini, maanake alitoka afu akaenda TMK, yani kama vile alisaliti Gangwe Mobb alafu yeye akaenda TMK wanaume, umeelewa?
Wenzie TMK wanaume. Okay.
So ni kweli kwamba wewe ndio ulikuwa sababu mzee wangu wa kuvunja Gangwe Mobb?
Yo man. Oh, hiyo sio tuhuma ambayo mi inanipata kuwa Gangwe Mobb. Kitu kilichotokea ilikuwa kwamba brother, tumefanya albamu ya pili. Tulianza na Simulizi ya Ufasaha. Tukaja tukafanya albamu ya Nje Ndani. Baada ya Nje Ndani akatokea mtu mamluki akaja akamwambia brother, bwana mimi nataka nikuchukue wewe mwenyewe, unaweza kuliko yule. Nakuchukua wewe mwenyewe, fanya albamu yako. Ndo Pamba Nyepesi. Umeelewa? Mimi namwambia brother, wewe brother huyu anataka kutuharibia. Brother akasema ngoja nifanye naye, tutajua tu tufanyaje baada ya albamu hii na wewe yako itakuja. Nikamwambia basi brother, sasa mimi nitakaaje mtaani nikae tu sina kazi yote nisubirie Gangwe tena tuje turudi tena. Kwa hiyo bora na mimi nifanye albamu yangu. Ndio nikafanya albamu Najitoa Muhanga ambayo ilisimamiwaga na King Kifniga, nafikiri walikuwa wananivaishaga South Pole miaka ile, tulizindua Bilcanas pale. Sasa wakati niko kwenye hiyo project, Juma akawa na show zake za albamu ya Ugali mikoani, alifanyaga hapa da pale na Diamond Jubilee. Kwa hiyo anaenda mkoani akaniambia, bro, ndugu yangu si upo? Yaani nipo. Uko free, tunaweza tukaenda nani mkoani, mimi na nataka nikazindua mikoani huko album. Nikamwambia haina shida, albamu ya Ugali ndio imetukutanisha mimi na Juma Nature. Tukaanza Bukoba, Bukoba, Mwanza, Mwanza, Biharamulo, Buselesele, huko wapi vijijini huko.
Kipindi hicho Gangwe ndo ishazikwa tena.
Hapo kwamba tayari bro yeye anafanya album yake na ashatoa Pamba Nyepesi.
Kwa sasa wewe na Inspector nani atuhumiwe kwenye kuivunja Gangwe?
Sijajua wewe ndo unatakiwa ufikirie nani atuhumiwe katika hii story.
Hizi ni tuhuma hizi.
Yeah, najua.
Kwa hiyo mimi nimechukua ile, unadai kwamba uliona ukasema blaza huyu anatuharibia huyu. Anataka kututenganisha huyu. Anataka kuivunja Gangwe huyu.
Akasema ngoja mimi nifanye kwanza, huwezi jua. Labda tunaweza tukapiga hatua nyingine ndefu, wewe utakuja naye utafanya albamu yako na mimi nifanye hii.
Unahisi hakuwa na mapenzi mazuri, kwa maana angekuwa na mapenzi mazuri na wewe pia angeona Gangwe iendelee, Magoma yaendelee, ama nani mdau gani huyo?
No. Sijajua labda yeye alifikiria nini kichwani kwake, kwa sababu yeye alikuwa amenizidi umri.
Lakini pia bwana Luten Kalama anatupa story kidogo, ilikuwaje kuwaje yeye akaenda TMK na idea ya TMK Wanaume Family ilikuja vipi, si umeelewa eh? Yeah man.
Baada ya kusafiri mimi na Nature tukakaa pale nani Dirax Hotel, tulifanya show pale pia Mwanza hiyo, mtaa wa Uhuru, maeneo ya kina Rado. Ni kwa asubuhi nikishuka ninaenda kunywa chai kwa kina Rado. Rado ndo ananihudumia chai hivi.
Sikiliza, mimi nimekuja mtaani kwenu naishi hotelini.
Rado, Rado, big up Kiraka. Pale chini Dirax nini mtaa Uhuru, unaona? Kwa hiyo pale ndo tukakaa tukaunda crew ya TMK Wanaume Family. Swebe akiwepo pia, Swebe Santana, sijui unamkumbuka. Swebe alikuwa anaigiza. Yeye alikuwa kwenye show zetu, alikuwa ka MC. MC anachekesha nini, afu si ndo tunakuja baadaye tunaingia pale. Kwa hiyo sasa kwa nini tusianzishe kundi? Mbona tunafanya kitu ambacho kinaenda vizuri kabisa? Kwa nini tusiandae kundi, tusiunde kundi? Swebe akatoa Wanaume TZR. Yaani wanaume wote unajua nani kwenye maana ni madefender, askari zamani walikuwa wanakaa nyuma, limeandikwa TZR. Umeelewa? Tukasema hiyo sio, ngoja tutafute nyingine. Tukatafuta tukasema kwani tuite TMK Wanaume Family. Ndio ikatokea Wanaume Family. Nikiwepo mimi hapo, Nature, Chege, Keyara, nafikiri Mheshimiwa Said Fera, Dolo bado alikuwa yupo. Yaani hapo tumeenda watu kadhaa tu, tulienda Mwanza. Dolo hapo bado. Fera alikuwepo nafikiri. Mheshimiwa Fera alikuwepo, nani Swebe, mimi na Chege na Keyara na Nature. Unaona? Kwa sababu tuite Wanaume Family.
Ndio tumerudi Dar tukarekodi album ilikuwa inaitwa nani? Kutoka Kiumeni. Ndio ina nyumbani ni nyumbani, shibe shibe haina be shibe shibe. Wakati huo sasa na mimi ndo nakaribia kuzindua albamu yangu najitoa mwanga baada ya brother amefanya albamu ya Pamba Nyepesi. Unaelewa?
Shibe shibe haina bei. Shibe shibe haina bei. Shibe shibe haina bei. Bila ya kula nyumbani hainogi. Utakosa burudani hainogi. Kwani nyumbani ni nyumbani hainogi. Hata kama kichakani hainogi.
Bilkanas ndo tumezindua hiyo TMK Wanaume Family, tukazindua na albamu yangu. Nimeingia pale niko na nani na watoto huku na huku nini, nimevaa magloves nikabondia fulani hivi. Sema bro alikuwepo, bro Jongwe aliniunga mkono sugu. Oh, nafikiri Oteni alikuwepo. Wasanii kibao alikuwa, Afande nakumbuka alikuwepo, brother. Ya na TMK Wanaume Family yote tulikuwepo. Nachoambia wao waje waone nini tena tunafanya kwa msimu huu wa Bongo Honors pale Alliance tarehe 25 Agosti Upanga.
Big shout out kwa Daiso Stores, maduka ya nguo yanapatikana Sinza, Bamaga opposite na chuo cha ustawi pale, ndio ambao wameniheshimisha kwenye namna hii ambayo naonekana. By the way, yes, Madangote Sinza Afrika sana, vitambaa vinapatikana hapo. Msimu wa kivumbi, Wasafi Festival, International Stories zinafuata.
Bwana mtazamaji pamoja na Kaila, Luten ana story nyingi sana unajua eh? Yaani ana story, ana ma story mob sisi tunasema. So inabidi ikifika Alhamisi kama tuendelee naye hivi, aendelee kutupa vitu, aendelee kutupa vitu, si ndio eh?
Mastori mob. Sio mbaya tufanye.
Itakuwa iko poa eh?